Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na asifiwe. Basi ninawasalimu ninyi nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibuni basi tuendelee wapendwa na mfululizo wa somo ambalo nilikuwa natembea nalo. Kasema ya kwamba inasue kwenye madhara ya makosa ya watu waliotangulia au shughulikia makosa ya watu waliotangulia katika maisha ya kwako. Lakini tulijaribu kuonyesha ya kwamba kule tulikotoka, nilijaribu kuonyesha jinsi ambavyo makosa ya watu waliotangulia yanavyoweza kuleta madhara kwako, au makosa unayofanya leo yanavyoweza kuleta madhara kwa kizazi kinachokuja. Nikasema ya kwamba wako watu ambao wanatembea kwenye makosa ya watu waliotangulia, yaani adhabu ya mtu aliyetangulia unajikuta unatumikia hiyo adhabu wakati aliyetenda kosa sio wewe. Na tayari tulishapita kwenye mistari mingi, tulipita kwenye mifano mingi kibibilia. Nilikuonyesha jinsi ambavyo alikosa mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, lakini makosa ya Sauli yalikuja kumkosti mfalme Daudi wakati wa utawala wake. Alipata shida Daudi, taifa liliingia kwenye kipindi cha njaa miaka 3. Aliyetenda kosa ni Sauli. Daudi anakuja kutumikia adhabu ambayo yeye hakutenda kosa. Lakini nikakuonyesha pia wapi ambapo tunagusa kifamilia. Ile ilikuwa ngazi ya kitaifa. Tunagusa kifamilia baada ya Wagibeoni kusema ya kwamba Daudi, hii si swala la fedha wala dhahabu, ni swala la damu kwa damu. Na wakasema ya kwamba wapatikane watoto watu 7 katika nyumba ya Sauli. Watoto wa Sauli waliozaliwa na Suria wa Sauli wanajikuta wanaangukia kwenye adhabu katika kitu ambacho hawakutenda wao, lakini unajikuta wanatumikia adhabu ambayo sio wao walitenda kosa. Na hicho ndicho nilichotaka kukuonyesha wakati wanaenda kupandishwa kwenye mti msalabani, maana adhabu ilikuwa ni kupandishwa msalabani, wapigwe mawe mpaka wanakufa. Walikuwa na kosa gani wajukuu wa Sauli? Maana katika uzao wa Sauli watoto walikosekana, wakaenda wakapata kutoka kwa Suria, mwanamke aliyezaa naye huko nje Sauli, walikuja kupatikana huko. Lakini cha ajabu ambacho nakuja kukuta wajukuu wanajumlishwa pale, wajukuu wa Sauli wanakuja kutumikia adhabu ya babu. Nikasema ya kwamba ni watoto wangapi ambao leo wanatumikia makosa ya wazazi wao? Ni wengi. Asante Mungu, tulienda mbele za Bwana tukaomba. Sasa naanza kuzungumza kidogo, angalau leo nitoe majibu namna gani ambavyo unaweza kutoka kwenye madhara ya makosa ya watu waliotangulia kwenye ukoo wako. Angalau nikupe tu picha ya mambo machache ambayo yatakayo kusaidia. Yaani kumbuka nilisema mkutano huu au semina hii kwa namna tunaenda nayo katika viwanja hivi, tunatamani kuona ya kwamba tunatengeneza mtu ambaye atakayekuja kutengeneza mahali ambapo pametokea makosa. Jamani, Bwana asifiwe. Kati ya vitu ambavyo nitazungumza kama Mungu atanipa neema, jambo ambalo ni muhimu sana ambalo nataka nikusaidie, ambalo litakusaidia kwenye maisha yako wakati huu tunapokuwa kwenye harakati za kutengeneza. Jambo la kwanza ni kukubali wewe mwenyewe kuwa mtengenezaji wa mambo yaliyoharibika. Wewe mwenyewe kukubali kuwa mtengenezaji wa mambo yaliyoharibika. Na kutengeneza kwa namna gani? Kutengeneza kwa namna ya kurudi kwenye toba mbele za Mungu aliye hai. Haitoshi kusema ya kwamba baba yako alikosea, mama yako alikosea, ukoo ulikosea, lakini kama hautasimama kwenye nafasi kama mtengenezaji, itakuwa kulalamika kwako na kujuta kwako haukusaidii. Lakini ndugu zangu, nataka nionyeshe somo hili au mahubiri haya yatakusaidia wewe kama mtumishi katika ofisi fulani.
Yatakusaidia kama kiongozi ambayo umeingia kwenye nafasi ya uongozi, umekuta aliyetangulia kashaharibu mfumo wa nafasi ya uongozi hapo ulipotawala. Na huko mbele nitakuonyesha makosa yaliyoko kwenye maeneo yanavyoweza kukwamisha watu. Mojawapo ni katika ngazi za uongozi. Lakini acha itoshe tu, inawezekana huko mahali ni kiongozi katika eneo, haitoshi tu kuyalaumu serikali ya kijiji iliyotawala miaka iliyopita. Haitoshi kulaumu kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji aliyetangulia. Haitoshi kulaumu mwenyekiti wa kijiji aliyetangulia. Lakini wewe mwenyewe kaa kama mtengenezaji wa mambo yaliyoharibika, itakusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ndio tunaanzia pale, mlango wa 30. Kama tunaweza tukasoma haraka pale, naomba tusome mistari michache pale mpaka mstari wa 12, alafu tutaenda mlango wa 31 tutasoma mstari michache pia pale. Naomba tupite haraka haraka pale kwenye mistari, wasomaji wa Biblia, sogea hapa mbele, soma katika jina la Yesu.
Hezekia akatuma wajumbe kwa Israeli wote na Yuda pia, akawaandikia nyaraka Efraimu na Manase waje nyumbani kwa Bwana Yerusalemu, ili wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli. Kwa maana mfalme na wakuu wake na kusanyiko lote katika Yerusalemu walifanya shauri kufanya Pasaka mwezi wa pili, kwa sababu hawakuweza kuifanya wakati ule, kwa kuwa makuhani walikuwa hawajajitakasa wa kutosha, wala watu hawajakusanyika huko Yerusalemu. Likawa neno jema machoni pa mfalme na kusanyiko lote. Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu. Maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa. Wakaenda matarashi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliookoka mikononi mwa wafalme wa Ashuru. Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zenu, hata akawatoa kuwa ushangao kama mwonavyo. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Hasira yake kali iwageukie mbali. Kwa kuwa mkimrudia Bwana Mungu, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake mkimrudia. Basi matarashi wakapita mji kwa mji kati ya nchi ya Efraimu na Manase hata kufika Zabuloni, lakini waliwacheka cheka na kuwadhihaki. Ila watu wengine wa Asheri na wa Manase na wa Zabuloni walijinyenyekeza wakaja Yerusalemu. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri ya mfalme na wakuu kwa neno la Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nilichotaka kuonyesha ni kwamba namna gani sasa tunaweza tukaondoa madhara ya makosa ya watu waliotangulia juu ya maisha yetu. Katika kipindi hiki cha Mfalme Hezekia, wakati alipoanza kutawala na uongozi wake aliushika kwa baba yake aitwaye Ahazi. Maandiko yanasema ya kwamba Ahazi Alipokufa akalala na babaze. Hezekia akiwa na miaka 25 ndio alishika utawala katika taifa la Israeli. Wakati ameshika uongozi namna ile, kwa mujibu wa maelezo haya, taifa lilishaharibika, mazingira yalishaharibika na watu walishamwasi Bwana. Anaposema taa ya Bwana ilikuwa imezimika, wala taa ya Bwana haikuwashwa. Maana yake roho ya ibada ilishaondoka kwa taifa la Israeli. Ukisoma vizuri maandiko haya, makuhani walishaacha kazi ya ukuhani na ibada ilishaachwa kwenye taifa la Israeli. Ukitaka kujua utasoma kwenye mlango wa 29. Alipoingia tu Hezekia kwenye utawala, kazi ya kwanza alichofanya aliita makuhani. Alipowaita makuhani akawatakasa makuhani. Alipowatakasa makuhani, ngoja tusome nisije nikawa na kisia maandiko. 29, soma mstari wa 3. 29 mstari wa 3. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza alifungua milango ya nyumba ya Bwana, akaitengeneza, akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, jitakaseni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zetu, mkautoe uchafu katika patakatifu, kwa maana baba zenu wameiasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeukia mbali nyuso zao na makao ya Bwana, na kumpa maungo. Tena wakaifungua milango ya ukumbi na kuzimimina kuzizima taa, wala hawakuifukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketeza katika patakatifu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka kukuonyesha hapa ni kweli baba zao walikengeuka wakamwacha Bwana, waliacha ibada, waliacha kumtumikia Mungu aliye hai. Nyumba ya Mungu ikakaa katika hali ya uharibifu. Hezekia alipoanza kutawala, akasema ya kwamba akawaita makuhani na Walawi, akawakusanya. Alipowakusanya akasema hivi, basi sikilizeni, kazi iliyopo jitakaseni nyinyi. Ndio maana akasema hivi, unapotaka kuleta matengenezo kwenye ukoo, unapotaka kutengeneza matengenezo mahali ambapo palikuwa pameleta uovu, pameleta uharibifu, anza wewe mwenyewe kujitakasa mbele za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anza wewe mwenyewe kutengeneza mahali palipokuwa pameharibika. Nikasema ili usitumikie adhabu ya ukoo, adhabu ya baba aliyekuwa amekufa, adhabu ya mtu aliyekuwa ametangulia kwenye maisha yako, wewe mwenyewe jitakase mbele za Bwana. Mfalme Hezekia, Biblia inasema hivi, akawakusanya makuhani, akawaweka behewani, akawaambia jitakaseni nyinyi. Akawaambia mambo ambayo wazee walikuwa wamekosa, ambayo walikuwa hawajafanya. Akawaambia sasa, baada ya nyinyi kujitakasa, nendeni mkaitakase nyumba ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini haya yalitokea? Anajionyesha kabisa kwenye mlango wa 29. Anasema sikiliza, kuna watu ambao wanapigika kwa sababu ya makosa ya baba zenu. Akasema hivi, jitakaseni nyinyi, wewe itakaseni nyumba ya Bwana. Mlango wa 30 unaona kitu kingine cha ajabu ambacho mfalme anazungumza pale. Akaiandaa Pasaka. Pasaka maana yake kwa kipindi hicho ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni sherehe ya kumtolea Bwana. Utaona sadaka zilizochinjwa pale. Alipofanya pale, akawakusanya makuhani, akawakusanya watu wa Israeli. Matarishi wakaenda wakapiga matarumbeta, wakapiga mbiu mahali mahali. Sikiliza mstari wa 7 na mstari wa 8. Isaya, angalia mstari wa 7 na mstari wa 8. Unasemaje kwenye Biblia yako? Mstari wa 7 na wa 8, kama una Biblia angalia vizuri. Angalia kitu anachosema. Mlango wa 31. Mlango wa 30 mstari wa 7 na 8.
Mstari wa 7 na wa 8. Wala msiwe kama baba zenu
Anasema sikiliza, wala msiwe kama baba zenu,
na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao,
kama ndugu zenu waliomwasi Mungu wa baba zenu,
Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao
hata akawatoa Kuwa ushangao. Naomba tuweke pozi hapo.
Kama mwanafiki.
Anasema hivi, wala msiwe kama baba zenu. Maana yake baba waliharibu mifumo ya maisha ya watoto kiasi kwamba waliokuwa walitakiwa kwenda ibada wakajikuta hawaendi ibada. Waliotakiwa ya kwamba wakienda kanisani wakute taa ya Bwana inawaka, wakajikuta taa ya Bwana haiwaki. Hezekia anasema sikiliza, Ahazi baba yangu hakuona hii kitu, lakini mimi nimeiona hii kitu ya kwamba wala msiwe kama baba zenu. Baba yangu Ahazi wakati wa ufalme wake alitembea chini ya uovu, madhara ya makosa alitembea nayo. Hezekia akagundua akasema, sito tayari kutembea kama Ahazi baba yangu. Kijana wa miaka 25 analaleta mabadiliko kwenye taifa. Na mimi nasema hivi, atokee kijana mdogo kwenye ukoo ambaye atasema potelea mbali, babu wa miaka 50 hajaleta mabadiliko, acha mimi na umri wangu nilete mabadiliko. Akawakusanya Walawi, akawakusanya makuhani, akasema acha nilete mabadiliko. Akawaambia sikilizeni, wala nyinyi msiwe kama baba zenu ambao walitembea chini ya uovu. Sikiliza, ngoja tuambatanishe maandiko. Ni kwa nini Hezekia anawaambia ya kwamba wala msiwe kama baba zenu? Twende kwenye Yeremia 25, kwenye Yeremia 25 tuangalie mstari wa 5. Utaona kitu kingine cha ajabu ambacho tunaambatanisha na hiyo. Wakati mfalme anazungumza maandiko haya, wakati huo huo Yeremia anazungumza kitu kinachofanana hicho hicho. Yeremia 25, alafu tutarudi.
Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya,
Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya,
uacheni uovu wa matendo yenu,
uacheni uovu wa matendo yenu,
mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi,
mkae katika nchi ambayo Bwana waliwapa ninyi, ninyi na baba zenu, tangu zamani za kale na hata milele.
ninyi na baba zenu, tangu zamani za kale na hata milele.
Umeisha.
Mstari wa 5 umeisha.
Hebu tuone wa sita.
Wala msiwafuate miungu mingine
Wala msifuate miungu mingine
ili kuwatumikia na kuwasujudia,
ili kuwatumikia na kuwasujudia,
wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu.
wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu,
Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote.
basi sitawazuru kwa dhara lolote.
Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana,
Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana.
ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu
Kwa hiyo mlinikasirisha kwa kazi ya mikono yenu
na kujidhuru nafsi zenu.
na kujizuru nafsi zenu.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu,
kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni.
angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa.
Ehe. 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 Inatosha. Zekaria 1 anzia mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari ule wa tatu tena.
Mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario,
Katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa nani? Wa Dario. Ehe.
neno la Bwana lilimjia Zakaria
Neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia.
mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu.
Ehe. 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 Ehe.
Basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi,
Twende taratibu. Isaya anasema hivi, Bwana awakasirikia sana kina nani?
amewakasirikia sana baba zenu.
Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Ehe.
Basi waambie
Basi waambie
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi,
nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Msiwe ninyi kama baba zenu.
Msiwe ninyi kama baba zenu. Inatosha hapo jamani, Bwana asifiwe. Nilichotaka kufuata hapo kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia ni Kati ya manabii ambao wametabiri anguko la taifa la Israeli. Ni kati ya manabii ambao walitabiri habari ya taifa la Israeli kuchukuliwa utumwani. Wakati Hezekia anazungumza, kuna watu tayari walishachukuliwa utumwani kwa mujibu wa maandiko kwenye Nyakati wa Pili mlango wa 30. Kuna watu ambao tayari wako utumwani. Ukiambatanisha katika kipindi hiki cha manabii wa matengenezo, Zekaria naye alikuwa kati ya miongoni mwa manabii wa matengenezo. Sikiliza kitu anachozungumza Zekaria, anasema msiwe ninyi kama baba zenu. Jamani, Bwana asifiwe, ambao wao waliasi. Waliasi wapi? Wakati kipindi cha nabii Yeremia, ni nabii aliyetoa angalizo sana kwa wafalme wa Israeli. Ni nabii ambaye alitoa angalizo. Alitoa angalizo kama hawatosimama kwenye sheria za Bwana, kama hawatosimama wakamsikiliza Mungu aliye hai, watakwenda utumwani. Na kweli baadaye wakaenda utumwani. Kwa hiyo Yeremia kuna wakati ambapo anazungumza na watu ambao watakwenda utumwani. Kuna wakati ambao anazungumza na watu ambao tayari wako utumwani. Ukienda kwa Zekaria, Zekaria anazungumza na watu ambao tayari ambao baba zao walishaanguka kwenye madhara ya makosa waliofanya, wameshapelekwa utumwani. Ukizungumza kwa habari ya mfalme Hezekia, Hezekia anazungumza kwa kipindi ambacho Israeli walishapata madhara ya makosa waliozungumza. Turudi kwenye nyakati sasa, tuchambue ile nyakati. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Nakumbuka lengo tunataka tutengeneze mahali palipoharibika. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Turudi kwenye ile kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 30 mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8. Umefika hapo? Umeangalia hapo? Mstari wa 8. Ngoja mstari wa 7. Anasema wala msiwe kama baba zenu, kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao na kama muonavyo. Mstari wa 8, msiwe sasa ninyi wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali. Nini nataka nikuonyeshe pale? Anasema ninyi ambao mnanisikia sasa, wakati wa mfalme Hezekia, msiwe kama baba zenu, rudini, geukeni, mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Nataka nikuonyeshe pale. Anasema ninyi msiwe kama baba zenu. Maana yake baba walikosea. Walipokosea wakakuta taa ya Bwana imezimika katika Israeli. Wakajikuta ibada imeondoka katika Israeli. Hiyo ndio madhara waliopata kwa nyakati hizo. Lakini Mungu ameamua kumtumia Hezekia kwa nyakati hizo ili kuleta matengenezo katikati ya mazingira ambayo madhara yameshaonekana. Twende kwenye mstari wa 9, Isaya mstari wa 9. Mambo ya Nyakati hiyo hiyo 30 mstari wa 9. Kwa kuwa soma katika jina la Yesu.
Imeandikwa, kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii.
Kwa kuwa
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake mkimrudia.
Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, hazungumzi na watu walioko uhamishoni Babeli, anazungumza na watu ambao tayari wako katika nchi yao. Anasema sikilizeni, kwa kuwa mkigeuka mkamrudia Bwana Mungu wenu, yeye Mungu atawarudia ninyi, alafu yeye Mungu atawarudisha ndugu zenu ambao wako utumwani mikononi mwa maadui zenu. Jamani, Mungu na atusaidie. Sikiliza, naongea na wewe ambaye umeshaona madhara ya mabaya ambayo watangulizi wako wamekutengenezea. Haijalishi makuhani waliotangulia walifanya makosa, haijalishi mababa na mabibi walifanya makosa. Hezekia anasema hivi, sikilizeni Israeli, ninyi Msiwe kama baba zenu. Sawa, baba alikuwa mlevi, wewe usiwe mlevi kama baba. Sawa, baba alifanya makosa fulani, wewe usiwe kama yule ambaye kwenye ukoo aliharibu system ya maisha. Wewe badilika. Anasema mkinirudia, mimi nitawarudisha watoto wenu na ndugu zenu waliochukuliwa utumwani. Sijaona mtu akinielewa hapa, narudia tena ili unielewe. Anasema ninyi mkinirudia, mimi nitawarudisha ndugu zenu. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Mwanzo nilisema hivi, kuna watoto wanatumikia adhabu ya wazazi wao. Sasa yuko mama analia kwa sababu ya makosa ya baba, watoto wamekuwa walevi, watoto wamekuwa wazinzi kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja wa ukoo. Anachonataka atokee mama mmoja atakayeungana na mfalme Hezekia. Mama wa Mungu anasema hivi, utakaporudi kwangu, utakapogeuka na kurudi, mimi nitawaponya ndugu zenu na watoto wenu walioko utumwani. Wako utumwani wapi? Saa hii ninapohubiri kuna mama analia, watoto wako utumwani kwenye ulevi, watoto wako utumwani kwenye uzinzi na ukahaba, watoto wako kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya. Mungu hahangaiki na mtoto aliyeko baa, hahangaiki na mtoto aliyeko kilabuni, hahangaiki na yule dada ambaye ni kahaba. Anatafuta mtu mmoja ambaye ataungana na mfalme Hezekia, ambaye wataanguka mbele za Bwana. Anasema ninyi mkinirudia, ndugu zenu waliochukuliwa utumwani nitawarudisha. Usiseme mtumishi, ungemhubiria mume wangu angeacha pombe, ungemhubiria mtoto wangu angeacha pombe. Acha nikuhubirie wewe mwenyewe ukubali kugeuka. Utakapogeuka na kumrudia Mungu aliye hai, mume ataacha ulevi, mume ataachana kimada, watoto watatoka baa. Wewe tu usiseme ndugu zangu wangekwepo kwenye mkutano huu. Sitafuti ndugu walioko mbali, ninakutafuta wewe unanisikiliza na wewe unanitazama. Anasema mkirudi nyinyi, ndugu zenu watarudi, ndugu zenu watatoka utumwani. Wale waliochukua utumwani watawaonea huruma. Mama wewe tu poromoka. Utakapoporomoka mbele za Bwana, utakapogeuza moyo wako ukaungama mbele za Bwana, mbona Mungu atamponya mumeo, mbona Mungu atawaponya watoto wako. Hezekia anasema hivi, waambie ni nini matarishi, nendeni mkawaambie watu wa Israeli, piteni mtaa kwa mtaa mkizunguka, wakusanyeni watu wakachinje Pasaka kwa Bwana. Wanapopichinja Pasaka kwa Bwana, waambie agenda ni moja, nirudieni, tumrujoni, tumrudie Bwana. Na mimi Oliani nasema hivi, mama, dawa ya uponyaji wa ndoa, twendeni tukamrudie Bwana. Dawa ya magonjwa kuondoka, twendeni tukamrudie Bwana. Dawa ya uponyaji wa uchumi, twendeni tukamrudie Bwana. Anasema ninyi mtakaponirudia, watu ndugu zenu waliochukuliwa utumwani, nitawarudisha. Watarudi katika nchi yao. Watoto wenu walioko utumwani watarudi katika nchi yao. Kwa nini? Anasema kwa maana Bwana ni mwenye huruma na neema. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama kuna mwanamke mmoja anataka kusimama mbele za Bwana, kubeba dhambi ya mume wake, kubeba dhambi ya baba mkwe, kubeba dhambi ya ukoo mzima na kusema Bwana, sawa sawa na kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 30 mstari ule wa 9, nimeamua kugeuka kwa ajili ya ukoo wa kwangu, ninaungama na kutubu. Wakikuuliza kwa nini, mume wangu ameharibika, watoto wameharibika, ulisema ya kwamba ukigeuka na kunirudia, watu wenu waliochukuliwa utumwani nitawarudisha. Unaenda toba mbele za Bwana. Sijasema hujaokoka, umeokoka ndio, lakini kazi ni moja, kwa ajili ya uharibifu uliotokea kwa watu waliotangulia, tunakwenda mbele za Bwana. Ni toba ya matengenezo ya mahali palipobomoka na kuvunjika na kuharibika. Hezekia anasema ninyi mkinirudia mkageuka mbele za Bwana, Mungu ataponya familia zenu, ataponya ndugu zenu. Mama, kama ni roho ya ulevi umekemea sana, kama ni roho ya uzinzi umekemea sana. Saa hii tunatumia gia ya foili ya kukata tope la mtu kuacha pombe katika jina la Yesu. Na gia yenyewe ni hii hapa ya kwenda mbele za Bwana na kugeuka na kumwambia Mungu, nageuka.
Kwa ajili ya mume wangu, nageuka kwa ajili ya watoto wangu, nageuka kwa ajili ya ukoo. Wewe unawabeba mzima wazima wazima, unapanda nao kwenye msalaba wa Bwana. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Jamani, Bwana asifiwe. Anasema mkinirudia, mkinirudia. Zekaria anasema njoni tumrudie nani? Tumrudie Bwana. Ninyi mkirudi mkatubu, alafu anasema msiwe ninyi kama baba zenu. Msiwe ninyi kama baba zenu. Msiwe ninyi kama baba zenu. Kwa nini nasema msiwe ninyi kama baba? Mababa waliambiwa na manabii wakashupaza shingo zao. Hezekia anasema ninyi msiwe kama baba zenu. Ngoja tusome mstari huo hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mstari wa 7 anasema wala msiwe kama baba zenu, kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, nao akawatoa kuwa ushangao kama muonavyo leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili msiwe kama wao, lakini mna kazi kubwa, mna kazi kubwa kwenye mstari wa 9, kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hata ugeuzia mbali uso wake mkimrudia. Sijajua kama kuna mwanamke anayenielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati huo kuna watu walipoteza waume zao, wako utumwani. Kuna watu walipoteza wake zao. Kuna wamama walipoteza watoto wao, wako utumwani. Wao wako katika nchi ya ahadi, lakini watoto wako utumwani. Walikuwa wanalia wakati mfalme anapitisha matarishi mtaani, wanawaambia watu wamrudie Bwana, wageuke, warudishe roho ya ibada kanisani, warudishe roho ya ibada kwenye mahekalu. Kuna watu ambao walikuwa wanalia hawana ndugu zao. Kuna watu walikuwa wanalia hawana watoto wao. Anasema sikilizeni kina mama, mkinirudia, watu wenu waliokuwa utumwani Mungu atawarudisha, watoto wenu watarudisha. Sio hivyo tu, anasema hivi, watairudia nchi hii. Mama sikiliza, umelia, umepiga roho ya uzinzi kwa mume wako, umepiga roho ya kuchepuka kwa mume wako, bado haijaeleweka. Twende tumrudie Mungu aliye hai. Mume atairudia nchi hii. Narudi nchi hii maana yake ni kwenye ndoa. Nchi hii maana yake ni watoto waliokuacha watarudi nyumbani. Umesomesha mama kama vile hujasomesha, umezaa kama vile hujazaa, watoto wamechukuliwa utumwani. Hakuna jicho la mtoto linalokutazama, hakuna mkono wa mtoto unaokusaidia. Wewe wenzio wanajengewa, wewe umebaki hujawahi kusaidiwa na mtoto wako kama vile hujazaa. Sikiliza, Mungu aliye hai anasema mama, nirudie, watoto wako watakurudia, watakuja kukusalimia, watakujengea nyumba, watakupa mkono wa shirika wa kukusapoti. Sikiliza, aishivyo Mungu aliye hai, kama utakubali kurudi, Mungu atawarudisha watoto wako waliochukuliwa utumwani. Kuna wamama sahii wanalia, watoto wako kilabuni, wanalia watoto wako wametawanyika, hawajulikani mahali waliko. Mama, twende turudi mbele za Mungu aliye hai, watu wetu watarudi. Kama ni amina, mpige Yesu makofi na vigele. Jamani, Bwana asifiwe. Mstari wa 10, mstari wa 10. Basi matarishi wakapita mji kwa mji katika nchi yote ya Efraim na Manase, hata katika Zabulon katika Zabulon, lakini waliwacheka cheka na kuwadhihaki. Ila watu wengine wa Asheri na Manase na wa Zabulon wakajinyenyekesha, wakaja Yerusalemu. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwatia moyo mmoja, wakaitimiza amri ya mfalme na wakuu, mfalme na wakuu kwa neno la Bwana. Tunataka kuangalia pale. Walipita matarishi, wakapita mji kwa mji. Eneo mojawapo walipita ni katika Efraim na katika Manase na katika Zabuloni. Wakati wanapita katika maeneo hayo matarishi, kauli mbiu walionayo, jamani, twendeni tumrudie Bwana. Kauli walionayo kama tunavyopiga leo mbiu katika Oliani.
Jamani, twendeni tumrudie Bwana. Twendeni tumrudie Bwana. Wakati matarishi wanapita, cha ajabu, cha ajabu. Hebu sema cha ajabu. Isaidie kumshangaa mwenzako. Usimwambie chochote, mimi nitamwambia. Cha ajabu. Watu waliopigika hali yao ni mbaya. Wengine waume zao wako utumwani, wengine watoto wao wako utumwani. Mfalme anapiga mbiu, jamani, twendeni tukamrudie Bwana. Tusiwe nyinyi, tusiwe sisi kama wazee wetu. Wazee walifanya makosa, tukajikuta tumeangukia kwenye makosa ya wazee. Walitokea watu wa ajabu. Sema watu wa ajabu, wasiokuwa wastaarabu. Wakati mbiu imepigwa, wakawa na wadhihaki, wanawacheka matarishi. Saidie kumwangalia mwenzako, mwambie acha kuwacheka matarishi. Sisi ni matarishi. Jamani, Bwana asifiwe. Hujaelewa nilichosema? Tumetumwa na mfalme Bwana, sisi ni matarishi. Kazi yetu ni moja. Watu walioko hapa na wanaotutazama kwa njia ya video hii, kazi yetu ni moja, sisi ni matarishi. Tumeleta kauli mbiu inayosema twendeni tukamrudie Bwana. Na tutakapomrudia Bwana, ndugu zetu waliochukuliwa utumwani na watoto wetu watairudia nchi hii. Sema amina. Lakini watu wa ajabu wanawabeza matarishi, wanawadharau. Ndivyo maandiko yanavyosema. Wakasema wakatokea watu wakiwacheka cheka, wakiwacheka na kuwadharau. Na kuna watu wa ajabu wanatusikia sasa hivi tunapohubiri namna hii. Hivi wewe ni mtu wa kutucheka sisi? Mtu umepigika, hali yako ni mbaya. Niseme nisiseme? Mimi napasua hata kama mtanichukia. Jamani, Bwana asifiwe. Unafikiri hakuna mtu anatubeza kwenye mkutano? Wanatuona kama wapoteza ramani, wanatuona kama vile hatuna nini, akili, kama vile hatuna akili. Wanaubeza mkutano, wanabeza mahubiri. Ndivyo walivyofanya kipindi cha mfalme Hezekia. Akasema hivi, wakatokea katika nchi ya Manase na katika Asheri, katika Naftali kule walitokea makundi ya watu, walikuwa wanabeza matarishi, walikuwa na wadharau. Sasa we mwenyewe hali yako mbaya, unahitaji kusaidiwa, alafu unatubeza. Saidie kumshangaa mwenzako. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Hali si mbaya. Kuna watu napohubiri namna hii wanabeza mahubiri, wanabeza maombi, wanabeza vitu tunavyofanya. Ndugu, hujajua unachokifanya. Kama hujaelewa tunachokifanya, kaa kimya, acha kudharau matarishi wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Tumeagizwa na mfalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, ya kwamba tuwaambie watu, jamani, njoni tumrudie Mungu aliye hai, na tutakaporudi, vitu vyetu vitarudishwa, ndoa zetu zitarudishwa, watoto wetu watarudishwa, uchumi wetu utarudi. Hizi ndizo habari tulizonazo awamu hii. Ndiyo tunajua ya kwamba makosa ya waliotangulia yametupeleka pabaya. Saa zingine dogo unalewa, umechakaa, sio wewe, baba yako alikuanzishia ulevi. Acha kutudharau, acha kutubeza. Sisi hapa tumetumwa kama matarishi wa Bwana. Tumekuletea kwamba utakaporudi, Mungu atarekebisha maisha yako. Njoni tumrudie Bwana. Msiwe ninyi kama baba zenu. Baba zetu walihubiriwa hivyo hivyo, wakawabeza watumishi waliotangulia, wakawabeza manabii waliotangulia. Acheni kufuata njia za mababa. Wengine wanasema tumeleta dini mpya. Hiyo sio dini mpya, ni maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema wakawabeza, wakawadharau, wakawacheka, wakaona kama vile hawafai. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Katikati ya Efraimu na Manase na Naftali, kuna baadhi ya watu ambao walinyenyekea wakaanguka mbele za Bwana. Na mimi ni maombi yangu kwako wewe ambaye unaitazama video hii, na kwako wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi na unatusikia kupitia vyombo hivi, uwe miongoni mwa watu ambao leo wataporomoka mbele za Bwana.
Watakaorarua mioyo yao. Waliposikia habari ya kwamba tumrudie Bwana, watu walianguka wakanyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Uwe miongoni mwao mama, uwe miongoni mwao wewe baba, uwe miongoni mwao kijana. Acha kutubeza, acha kumdharau Mungu aliye hai. Hatujaja hapa kwa shauri la kwetu, tumelibeba shauri la Mungu aliye hai. Tena hatuna maslahi na wewe, tuna maslahi na Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Si kuna watu wanaotubeza, si kuna watu wanaotuona kama wapoteza ramani. Sisi hatujapoteza ramani, tunajua tunachofanya. Tumeagizwa na Bwana, tumepokea tangazo la mfalme kwamba piteni mji kwa mji, piteni mtaa kwa mtaa, waambie watu wamrudie Mungu wao. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Unashangaa, yani mtu mwenyewe kiasi kwamba unahitaji kumchangia, yani karibu uende kwa mkuu wa wilaya uandike karatasi ya mchango kwamba anahitaji kuchangiwa vile hali yake ilivyo mbaya, lakini akikipita hapa anadharau watumishi, anawabeza. Huwa na kushangaa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Hali yako mbaya, alafu unabenyua mdomo. Hawa ni wale walokole tu walipoteza ramani. Sisi tumepoteza ramani? Kama kuna watu ambao wana ramani ni sisi. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Duniani tunatesa pamoja na Yesu, mbingu tunakwenda. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Yaani mtu mwenyewe tukikutazama utafikiri unakufa baadaye, alafu unatudharau. Funga namna hiyo kama una amani. Haleluya, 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 haleluya. Yaani una mtu mwingine akiona watu wamekaa namna hii, akipita pale pembeni utafikiri tunauza nyanya mbichi. Hata kama injili haimuhusu kabisa. Jamani, Mungu na atusaidie sana. Bahati nzuri kwa Bwana Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo. Ukitaka kujua, kamuulize tajiri mwenye nguo ya zambarau. Duniani aliona wahubiri sio kitu. Hujasomaga maandiko kwa mfumo wa namna hii. Pale pale alipokufa tutii, akamwona Lazaro yuko kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Jamaa ametulia na nesa nesa kwenye kifua cha Ibrahimu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamaa akakumbuka, ninao ndugu wangapi? Na ile jamaa alikuwa anaashiria kabisa wale ndugu zake watano hawajaokoka. Kabisa kabisa, alijua wale ndugu hawajafanyaje? Hawajaokoka na wana tabia kama za kwake. Anasema, Bwana Ibrahimu, hatua ya kwanza naomba chovu ya kidole, jamaa aburudishe ulimi wangu. Anasema hiyo nafasi imeshapita, sema ingine. Anasema kama hiyo nafasi mimi nimekosa, basi nina ndugu watano, naomba mtume Lazaro akawahubirie Injili. Sikiliza maneno yangu, pointi iko pale, maneno nataka nichomeke pale. Ibrahimu akasema hivi, sikiliza, huko duniani ninao Musa na manabii wengine. Wasipotaka kuwasikiliza, hata angetoka mtu kutoka kwa wafu wasingeshawishika. Na Musa walioko duniani ni kina nani? Kina Elihuruma. Leo unawabeza, unawadharau. Saa inakuja, halo, wewe utafika mahali kwa Bwana Yesu kila goti litapigwa. Hata kama leo unanesa, unawadharau wahubiri, unabeza watumishi wa Mungu aliye hai, saa ipo, kicheko chako na kikubeza kwako kutafika mwisho. Ndugu zangu, wito wangu ni huu hapa, twendeni tukaanguke mbele za Mungu aliye hai. Haijalishi makosa tumeyatenda sisi, hatujayatenda sisi, maadamu mlango umefunguka wa neema, twendeni tuanguke mbele za Bwana. Kama kwa Yesu, kwa Hezekia iliwezekana, hata kwetu inawezekana. Tukianguka wa ndugu, ndugu zetu watapona. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Anasema mstari ule wa 9, kwa maana ninyi mkirudi, ndugu zenu na watoto wenu watairudia nchi hii. Ni toba ya kurejesha vitu ambavyo maadui wamechukua. Unakuta kuna namna ambavyo watoto wako hawajakaa sawa. Tunakwenda mbele za Bwana, tunasimamia mstari ule wa 9, kwa maana mkinirudia, ndugu zenu na watoto wenu watairudia nchi hii. Kwa maana mkinirudia, ndugu zenu Na watoto wenu watanirudia. Unasema mtumishi, nataka nirudi mbele za Bwana. Uchumi wangu umepigwa, ndoa yangu imepigwa, watoto wangu wamepigwa, nimeona madhara hayo, nataka sasa virudi. Virudi Mungu, niko tayari kutubu ili vitu vyangu virudi. Kimbia hapa mbele dakika chache. Tunaweza.
Narudi,
Kimbia hapa mbele wale ambao wanasema nataka nirudi ili vitu vyangu virudi. Kama haupo, nashukuru Mungu.
narudi
Kama hawapo wanaotaka kuanguka, wanaungana na mfalme Hezekia.
toka mbali,
Wanaotaka kuungana na mfalme Hezekia. Wanaotaka kuungana na mfalme Hezekia.
sasa unikaribishe.
Bwana, narudi.
Sasa narudi, sema narudi, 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 kutoka mbali, kutoka mbali.
Narudi Mwokozi. Kutoka mbali. Sasa Bwana,
Sasa Bwana, sasa unikaribishe.
e Bwana,
Sasa narudi, sema narudi, narudi,
narudi Mwokozi.
narudi, kutoka mbali, kutoka mbali.
Kutoka mbali. Sasa Mwokozi.
Sasa Bwana, sasa inua mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana, mwambie narudi kwako. Sasa mwambie Bwana leo narudi, narudi,
Kutoka mbali.
kutoka mbali, kutoka mbali.
Sasa Mwokozi.
Sasa Bwana, sasa unikaribishe. Bwana mwema, sasa mwema, sema narudi, mwambie Bwana narudi, nimekubali kurudi kwako.
Narudi Yesu.
Kutoka mbali.
Mwambie Yesu narudi.
Sasa Bwana mwema, unikaribishe kwako, unikaribishe kwako Bwana mwema.
Mwambie narudi.
Sema narudi, narudi,
Mwambie narudi. Kutoka mbali.
kutoka mbali. Sasa Bwana, sasa unikaribishe. Mwambie sasa narudi, sasa narudi.
Sasa Yesu. Haleluya. Funika macho yako. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia wito wa Bwana. Anasema mkinirudia nami nitawarudia. Nitawarudisha watu wenu ambao wamechukuliwa utumwani. Kurudi kwa Mungu kunatakiwa kuonyesha mabadiliko kwenye maisha yako. Ulikuwa una tabia mbaya, unaachana na ile tabia mbaya. Ulikuwa uendi kanisani, sasa unatakiwa kwenda kanisani. Ulikuwa mlevi, acha ulevi. Ulikuwa una hasira kiasi kwamba nyumbani mwenzi wako akiingia, tunashindwa kutofautisha uwanja wa mapigano na familia. Badilisha yale mabaya ambayo yako ndani yako. Katika hayo utaona Mungu akirejesha amani kwenye familia. Ulikuwa ndani yako kuna vitu ambavyo umebeba kama roho ya uchungu, kama ghadhabu na chuki. Samehe watu wote ambao wamekukosea. Jifunze kuachilia.
Usiwe na kinyongo na mtu, hata kama mtu alikukosea. Jifunze kusamehe na kuachilia. Si rahisi sana aliyekukosea akuombe msamaha. Jifunze kuomba msamaha kwa aliyekukosea. Faida ya kusamehe ni ya kwako. Jifunze kwa Stefano. Hawakumwomba msamaha, yeye alitengeneza kabla ya wao hawajatengeneza. Jifunze kuwapenda maadui zako, itakusaidia sana kwenye maisha yako. Huko ndiko kurudi, huko ndiko kurudi. Huyo mwanaume ambaye umemleta kwenye maombi, hata kama ni mkorofi namna gani, mpende. Simama kwenye nafasi yako kama mwanamke kwenye familia. Huko ndiko kurudi. Rudi kwenye nafasi yako. Onyesha upendo kwa hao watoto walioharibika. Huko ndiko kurudi. Onyesha upendo kwa hao watoto ambao ulishawaita mbwa, ulishawaita majina mabaya. Onyesha upendo kwao. Waite watumishi wa Mungu aliye hai, hata kama wamekaa vibaya. Huko ndiko kurudi. Kama ulishaanza kutafuta miungu mingine msaada, kama ulishaanza kutafuta miungu mingine kama msaada wako. Mfalme Hezekia, kati ya vitu alivyofanya, ukiendelea kusoma pale, akausafisha mji, akaondoa vinyago vyote na madhabahu yote ya miungu ya kigeni. Nenda nyumbani kwako, mahali kokote ulikoweka irizi, ondoa irizi. Mfanye Mungu kuwa kinga yako, mfanye Mungu kuwa mlinzi katika maisha yako. Huko ndiko kurudi, huko ndiko kurudi. Weka sala na maombi kuwa kipao mbele kwenye maisha yako. Huko ndiko kurudi. Haisaidii kukuongoza sala ya toba na kulia machozi madhabahuni kama hatutaondoa vinyago tulivyo navyo kwenye miili yetu. Na uliyeko mbali ulikuwa unakunywa pombe, imesababisha kutesa familia yako. Fika tu mahali gairi mabaya unayatenda, iambie pombe sasa basi, tunataka kuona mabadiliko katika maisha yako. Na wewe ambaye ulishatesa familia ya watu wengine kwa tabia zako, gairi hayo mabaya, huko ndiko kurudi, huko ndiko kurudi. Acha kutesa familia za wengine kwa kwenda kwa waganga. Acha kutesa familia za watu kwa kufanya mambo ya uchawi na uganga. Inatosha. Gairi, geuka kwa Mungu aliye hai. Huko ndiko kurudi. Weka mkono wako kifuani, mimina moyo wako mbele za Bwana. Sema, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kusema nami. Nimeona madhara ya watu waliotangulia, vile ambavyo nimeangukia kwenye adhabu ya watu waliotangulia, na mimi mwenyewe yamkini nimekuwa sehemu ya makosa hayo, kuingiza kizazi changu kwenye adhabu. Ee Mungu, naomba unisamehe na kunihurumia. Ni kweli Mwokozi, nimegeuka, nimerudi kwako Bwana. Umesema ya kwamba mkinirudia nami nitawarudia, mkirudi kwangu ndugu zenu na watoto wenu watarudi katika nchi hii, e Bwana, na wataonewa huruma na maadui zenu. Ni kweli Mwokozi, wewe ni wa huruma na wa neema, e Bwana. Nimekuja kwa ajili yangu kwa makosa yote niliyoyatenda kwa kujua na hata kwa kutokujua. Naomba unisamehe Bwana, katika jina la Yesu. Ninatubu e Bwana, hata kwa yale makosa ambao ndugu zangu, wazazi wangu, watangulizi kwenye ukoo waliyatenda, na mimi nikaangukia kwenye adhabu yao. Naomba unisamehe na kunihurumia. Leo hii e Bwana, watoto wangu na ndugu zangu wengine wako vilabuni, wengine kwenye nyumba za waganga, wengine kwenye uharibifu mbalimbali, ni kwa sababu ya makosa ya watu waliotangulia. Mimi nabeba dhamana yao, ninaanguka mbele za uso wako kama wale makuhani waliokuja kipindi cha Hezekia.
Mimi nimeanguka kwa ajili yao, nimerarua moyo wangu, wala sio mavazi. Ninaomba toba na neema kwa ajili yao. Niangalie mimi leo kwa ajili ya ukoo wangu na familia yangu na nchi yangu, nisamehe leo katika jina la Yesu. Kila adhabu iliyoachilia kwa ajili ya ukoo wangu, naomba ukaondoe kwa ajili ya damu yako na kwa ajili ya maombi haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, fungua kinywa chako. Kuna aliyesimama kwa ajili ya mume wake, kuna aliyesimama kwa ajili ya mke wake, kuna aliyesimama kwa ajili ya watoto. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu nisamehe. Unasikia kulia kwa ajili ya huyo mwanaume, lia. Unasikia kulia kwa ajili ya hao watoto, lia. Unasikia kulia kwa ajili yako, lia mbele za Bwana. Nenda, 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 nenda. Wataje watoto kwa majina yao, mtaje mume kwa jina lake, wataje ndugu zako kwa majina yao. Waambie tu Mungu, nimeanguka kwa ajili yao. Wewe wataje hata kama huwezi kuomba, hata kama huwezi kuomba, mwambie Mungu, nimekuja kwa niaba ya fulani, nimekuja kwa niaba ya ukoo wa kwa fulani, nimekuja kwa niaba ya ndugu zangu. Wakati Mungu analeta mabadiliko kwenye ukoo, anaanza na wewe mwenyewe. Karobosaka rabakori ya basaka. Yesu Mwokozi wa milele, tumeanguka mbele za uso wako e Bwana. Ni kweli Mungu mtakatifu, wako watu ambao kwenye familia wamesababisha Mungu mtakatifu tupite kwenye changamoto tunazopitia e Bwana. Ninajua ya kwamba ni adhabu moja tu ambayo hatutashiriki kwenye makosa yote tutakayofanya, na kati ya adhabu nyingi ambazo umetaja kwenye Biblia, mwanadamu anapotenda dhambi, kati ya adhabu ambazo ulizitaja kwetu e Bwana, ni adhabu moja tu ambaye hatutashiriki ya jehanamu ya milele, lakini adhabu zingine e Bwana tunazishiriki, Mwokozi wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako ambao wanalia mbele za uso wako e Bwana, yako madhara ambayo yamesababishwa na wababu na mabibi, vile ambavyo hawakutaka kukusikiliza wewe, wengine hawakukujua kabisa e Bwana, walitumikia miungu e Bwana. Leo watoto wameangukia kwenye ulevi. Leo Mungu, ndoa zinavunjika kwa sababu ya makosa ya watu waliotangulia e Bwana. Mungu mtakatifu, wako kina Hezekia wa familia wameanguka mbele za uso wako e Bwana, katika harakati ya kusafisha hekalo, katika harakati ya kusafisha mji e Bwana, na mioyo ya matengenezo e Bwana. Yuko Hezekia mtengenezaji aliyesimama mbele za madhabahu yako e Bwana. Wako wanaotengeneza kwa ajili ya waume zao, wako wanaotengeneza kwa ajili ya watoto wao e Bwana. Ninaomba nisamehe mimi kwa ajili yao e Bwana. Tumepita kama matarishi e Bwana, tukiwaambia watu wa eneo na watu ambao Mungu anatusikia ya kwamba njoni tumrudie Bwana, njoni tumrudie Bwana. Wamerudi wanawake na wanaume kwenye koo zao, wakirarua mioyo yao, wakirarua mioyo yao katika jina la Yesu. Na toba hii e Bwana ikalete mrejesho kwenye ndoa. Hii toba ikarejeshe wanaume waliokimbia ndoa zao. Hii toba e Bwana ikawarudishe watoto ambao wamekamatwa na ulevi. Hii toba ikarudishe vilio vya kina mama wanaolia hapa e Bwana, ikarejeshe afya za watu ambao ni wagonjwa. Hii toba e Bwana ikaondoe vifungo vya mapepo ambao wana uhalali kwenye maisha yetu e Bwana. Hii toba e Bwana ikarudishe Wakristo walioacha kuja kanisani kwa sababu ya makosa ya watu waliotangulia e Bwana. Hii toba e Bwana ikalete roho ya uamsho Oliani e Bwana. Hii toba ya watu wachache waliogeuka kwenye madhabahu yako ikalete amani na uponyaji kwenye familia za kwao. Hii toba e Bwana ikalete fursa za ajira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, yamkini ulipiga uchumi wetu kwa sababu ya uovu na dhambi walizotenda wazee na ambazo tumezitenda sisi e Bwana, ukasema ya kwamba msiwe ninyi kama baba zenu vile ambavyo wamegeuka na kuharibika. E Mungu, tumerudi kwako e Bwana, hao walioko hapa na wale walioko mbali. E Mungu, tusaidie na ututetee kwa damu ya mtoto wako na mtumishi wako Yesu Kristo. Tuondolee madhara ya dhambi, tuondolee madhara ya makosa ya watu waliotangulia kwetu katika jina la Yesu.